Kwa majina naitwa Glory Livingstone, ni mtangazaji wako na mwandaaji wa kipindi cha Sip and Talk kinachorushwa na Basil TV. Leo tumekuja na mada yetu nzuri ya kuhusu athari za mahusiano au maumivu ya mahusiano na afya ya akili. Tutakuwa tuna wazungumzaji wetu wawili, tuko na msaikolojia pamoja na mchangia mada. Nitawakaribisha wajitambulishe, wanafanya nini, lakini pia katika vile wanavyovifanya, vitu gani wanavifurahia. Karibu sana msaikolojia wetu.
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Living Allen Nkia, ni msaikolojia na mnasihi pia. Kazi yangu kubwa ni kutumia mazungumzo yangu mimi kama tiba kwa wanajamii au watu kwa ujumla wanaozunguka mazingira yetu ya kila siku. Ya, nafanya kazi sehemu mbalimbali ikiwemo My Afya Profile, lakini pia Mental Health Africa, lakini pia najitolea kufanya huduma ya usaikolojia magerezani, hasa Segerea, kusaidia wafungwa kukabiliana na mazingira ya gerezani chini ya Dr. Chris Mauki. Kikubwa nachopenda kwenye kazi yangu kama nilivyotangulia kusema mwanzo ni kutumia mazungumzo yangu kama tiba. Napenda sana.
Okay.
Yeah.
Hapo nitakurudia na swali, lakini niende kwa mchangia mada. Karibu sana, ujitambulishe, unafanya nini, lakini kitu gani unakifurahia kwenye vile ambavyo unavifanya?
Okay, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Richard Kiwelo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Divine Outreach Foundation, ambako ni taasisi inayojikita katika masuala ya kijamii lakini vile vile kusaidia vijana. Kitu kimoja ambacho nakipenda na nafurahia sana ninapofanya hizi vitu ni kuona vijana wakijumuika pamoja na kushirikiana katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu.
Okay. Sasa kabla tujaenda kwenye mada yetu, saikolojia Living amesema kwamba anafurahia pale ambapo anatumia maneno yake kama tiba. Napenda kukuuliza, je, kuna muda ambao maneno yako yamewahi kukuponya wewe mwenyewe?
Ndiyo haswa. Tunaita kitaalamu positive affirmation, maneno chanya kwangu binafsi. Naweza nikajiambia ninaweza, hii safari ni ngumu lakini nitavuka, hali ni ngumu lakini naweza nikapata msaada kwa watu. Haya ni maneno chanya au maneno mazuri ambayo naweza nikajitamkia mimi binafsi na yakanitia moyo. Kisaikolojia yanatumika sana kutusaidia, lakini pia hata wewe ukiyatumia naweza yakakusaidia.
Okay, asante. Sasa kwenda direct kwenye mada, labda ningeweza kukuuliza nini maana ya afya ya akili? Ili tunapoenda kuelezea maumivu ya kimapenzi na afya ya akili, watu wawe wanajua kabisa nini maana ya afya ya akili.
Okay. Afya ya akili napenda kuitafsiri au kuielezea kulingana na tafsiri ya Shirika la Afya Duniani WHO. Walitafsiri afya ya akili kama ustawi bora wa mtu ambaye unaweza kumsaidia yeye kufanya shughuli zake za kijamii, kushiriki katika shughuli za kijamii, kutambua uwezo wake wa ndani na nje ambao unaweza kumsaidia yeye kusongesha maisha yake binafsi, lakini kuwa na usaidizi katika jamii yake. Lakini ukizungumzia ustawi unazungumzia maneno matatu ya kisaikolojia ambayo yanaunda saikolojia ya mwanadamu. Tunazungumzia kihisia, fikra pamoja na tabia. Kwa hiyo ukiwa vizuri kifikra tunasema afya yako ya akili iko sawa kihisia, lakini pia na tabia ambazo unazionyesha zikiwa sawa, basi huyo mtu tunamuona kama yuko vizuri katika afya yake ya kiakili. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya kusema afya ya akili.
Okay, sasa niende kwa Richard. Kuna wakati wowote mahusiano yako ya kimapenzi yameshawahi kuathiri ufanyaji kazi wako au ukashindwa kuwa zao bora kwa jamii yako?
Ni swali gumu lakini ni rahisi vile vile kujibika. Kwa kweli ndio, mahusiano ya kimapenzi yameweza kuleta effect kwa namna moja au namna nyingine katika ufanyaji wangu wa kazi, na especially pale ambako yanaharibika. Na si kwangu tu lakini ni kwa vijana wengi. Kwa nini nasema hivyo? Ukiwa upo katika kipindi wanachosema breakup, hauwezi ukafanya kitu chochote. Kwa nini? Kwanza kutakuwa kuna ile kitu stress, full of stress, ambako utashindwa kutafakari vitu vyako, utashindwa kufocus katika vitu vyako, lakini hicho kitu kinatokea kama pale ukiwa umempenda mtu.
Sasa hapo mnaanza kunichanganya. Kwa hiyo kuna kumpenda mtu, umesema inafikia pale ambapo umempenda mtu. Kuna kitu kingine ambacho inaweza ikasababisha mwe kwenye mahusiano isipokuwa kupendana?
Yeah, kuna vipo, hivyo vitu vipo.
Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu na kwa mtazamo wa vijana wengi, hicho kitu ni dhahiri kabisa. Unaweza kuwa kwenye mahusiano lakini ikawa imetokea, unasema situationship. Yaani ni ile situation imetokea alafu mkajikuta mmeingia katika mahusiano. Lakini vile vile kulikuwa kuna yale mahusiano ambayo yametokea Ambako umehusisha fikra, umehusisha akili na vile vile unakuwa umehusisha hisia zako. Kwa hiyo unakuta hata itakapotokea kuna breakup, lazima umie kwa namna nyingine umoja. Yeah.
Kwa hiyo sawa, nimefurahi kuwasikiliza wote na nimejifunza hapo kitu. Kwa hiyo maumivu ya kimapenzi yanaathiri vipi sasa afya ya akili ya mtu? Japo hapo umezungumzia, lakini ningependa kujua kwa mtazamo wa kisaikolojia.
Okay, asante sana. Naomba nilizungumzie kisaikolojia pia. Tunasema kisaikolojia mtu ameundwa na sehemu kuu tatu, si ndio? Nilizungumza mwanzo kwamba ni kiakili, kihisia na kitabia. Kwa hiyo inatokea hivi kwenye mahusiano, yanaanza kumwathiri mtu, si ndio? Kifikra kwanza. Unaanza kukumbuka au kufikiria, alinifanyia nini, tuliishi naye vipi, alinipa zawadi nyingi. Wanawake wanafikia kusema alinigeuza kama chapati, alinipa gari, mwingine anasema ya alikuchambua anavyotaka. Kwa hiyo ni fikra zile kwamba mtu anawaza kwenye yale mahusiano wakati anakutana na yule mtu, alifanyiwa vitu gani, aliahidiwa vitu gani, ni fikra, si ndio? Anakuwa anafikiria. Lakini baada ya kufikiria, tunasema haya mambo yanakuwa na muunganiko, connection katika fikra, hisia na tabia. Zile fikra zinamtengenezea tabia. Kumbuka huyu mtu anawaza fikra nzuri, lakini tayari yuko kwenye hali ambayo tayari ni mbaya, ameshaachana na yule mtu. Kwa hiyo hata zile hisia zinazokuja ni mbaya. Hisia zinazokuja mbaya ni kama hasira. Hasira ni hisia, si ndio? Kwa hiyo tayari alishafikiria huyu mtu alikuwa ananigeuza kama chapati, nilimlipia ada za chuo, nilimsomesha, nilienda hadi ukweni nikajitambulisha, ile usiku mambo ndio yamekuwa hivi. Kwa hiyo hisia zinazokuja sasa hapa tunazitafsiri ni hisia namna gani. Anaweza akawa ana hasira, anaweza akawa na huzuni, umeona? Kwa hiyo zile fikra zinatengeneza hisia. Baada ya kutengeneza hisia, hisia zinatengeneza tabia. Tayari ana hasira, jamii inajua kabisa, inatambua kwamba mtu mwenye hasira anakuwa na tabia za namna gani. Anaweza kareact vipi kulingana na zile tabia, nina hasira. Kwa hiyo mtu mwenye hasira anaweza akawa anaonyesha tabia za namna gani. Tulisikia kutoka kwa jamaa wa Mwanza yule ambaye alichukua pisto ile akamshuti mpenzi wake saba zile, umeona zile zilikuwa ni hisia, lakini zilitokana na fikra kwamba alimsomesha, alijitambulisha ukweni, alimfanyia mambo mengi na aliamini kabisa yule atakuwa mwanamke wake, lakini baadaye alimsaliti. Kwa hiyo akapata hasira na mwisho wa siku ikajenga tabia. Tabia za namna gani? Ndo watu nasikia wengine wanajinyonga, ndo kama huyo alimchukua pisto akamshuti mwenzake yule. Lakini pia tulisikia kwa wale maaskari ambao walifanya tukio lile la kumfanyia kitendo cha kikatili yule mwanadada, ni kutokana na kisaikolojia. Zilianza fikra kwamba mtu tuliishi vipi, aliniahidi nini, nilimfanyia mangapi, lakini mwisho wa siku zikatengeneza hisia. Hisia mwisho wa siku zinazalisha tabia. Kwa hiyo kisaikolojia hapo mtu anakuwa amepitia hatua tatu muhimu ambazo zinaenda kutuambia sasa huyu mtu kulingana na mahusiano aliyopitia na hali aliyokuwa nayo kwa sasa, yuko psychologically affected, ameshaathirika, ni break up. Kisasa vijana wa Gen Z wanaita umepigwa, wasema na kitu kizito, wanasema wanatumia lugha gani ile, nafikiri kuonesha kwamba huyu mtu mahusiano yake hayaendelei tena.
Okay. Hapo umenigusa. Hapo umeongelea kitu kwamba wadada wanaanza kukumbuka sijui walifanyiwa nini, na je, nyinyi wakaka huwa mnakumbuka mdada labda alikuwa anakufanyia mambo gani mazuri? Twende kwa Richard.
Okay, umetuuliza kwamba sisi wakaka wanaume, je, tunakumbuka kama tunaumizwa na wadada.
Yeah.
Mimi kitu ambacho ninaweza nikasema, siwezi kusema by experience, lakini kwa fikra zangu au kwa mtazamo wangu, tunamkumbuka mdada katika yale mazuri ambao amefanya, na hususan kama huyo dada mlikuwa mna affection au mlikuwa mna ile bondi nzuri. Lakini kama huyo dada alikuwa kivuruge, sidhani kama tunakumbukaga hicho kitu.
Okay. Una cha kuongezea hapo Living?
Na naweza nikasapoti mtazamo wake kwamba alizungumzia inategemea yule mtu ulikuwa na mahusiano naye ya namna gani. Kumbuka kuanzisha mahusiano na mtu pia kuna mazingira ambayo yanachangia, si ndio? Labda tulikutana club wote tumeelewa, kwa hiyo zile hisia za chap chap tukajikuta tumeweka bondi, tumetengeneza mahusiano fulani hivi, si unaelewa ile. Lakini kuna ile kwamba umetamani kitu kwa mtu, si ndio? Labda nimeona muonekano wake mzuri, mrefu, ana vindevu nini, ukawa umependa. Kwa hiyo mkajikuta mmeanzisha mahusiano kulingana na Mazingira yale ya mwanzo mliokutana nayo. Lakini sasa kuna wengine wale kwamba ni true kwamba alimaanisha kuingia kwenye yale mahusiano, alikuwa na upendo wa dhati, alimuona mtu akaona tabia zake, akaona mazingira pia yanafaa, akaona maadili yake, akakutana na familia kwa akawa amemaanisha. Kwa hiyo sasa kusema huyu mtu atakumbuka kuhusiana na namna waliishi kwenye mazingira, pia nahisi inategemea walikutana kwa namna gani. Kama tulikutana bana tukafanya wanaita one shot, sijui wanaita one night stand, yeah. Yani hata kumbukumbu nahisi zinaweza zikawa zile one night kwamba ilitokea ikapita tukasahau, lakini kama ulimaanisha ukawekeza moyo na miguu na kila kitu, unajua kumbukumbu zinatengenezwa ni nyingi. Kwa hiyo of course hata sisi tunaweza tukakumbuka, but tukumbuke kwamba yale mahusiano yalianzishwa kwa dhamira gani. Yeah, ndio.
Okay. Umeshawahi kuchitiwa? Richard, ushawahi kuchitiwa?
Nahisi tena mara nyingi, sio mara moja.
Na kama kabla hujajibu Living na wewe, kwa nini kila mtu akiulizwa umeshawahi kuchitiwa anajibu ndio, ndio? Nani alimuumiza yule mwingine sasa? Kwa sababu kila mtu ninakutana naye nikimuuliza ushawahi kuchitiwa anasema ndio. Au umeshawahi kuumizwa ndio.
Kwanza kabisa mimi nahisi ni uhalisia ambao upo na hauwezi ukagraduate kutoka being stable bila kupitia katika hizo phases za mahusiano.
Okay.
Kwa hiyo kwanza kuchitiwa ni namna moja au namna nyingine ambavyo inakuonyesha where you supposed to be. Yani wewe unabidi uwe wapi, yeah. Lakini vile vile kuchitiwa inawezekana imesababishwa maybe na wewe binafsi au kuna vitu tu vimemiss hapa katikati. Tutarudi pale pale mara kwanza, kakangu amesema mazingira. Mnakutana katika mazingira gani au ni mazingira gani ambayo mnaishi. Unakuta kuna mazingira ambayo yanafanya cheating iwe the first thing.
Okay. Hayo mazingira yapo.
Yeah.
Ni gani Living? Ukituambia kwanza umeshawahi kuchitiwa.
Yeah, of course nimewahi kuchitiwa. Iliwahi kutokea, nadhani nilikuwa bado kijana mdogo sana. Ilikuwa heartbreak ya kwanza, nilikuwa sekondari huko nasoma. Nilikutana na mtoto wa Kitanga.
We drink to that.
Okay, nilikutana na mtoto wa Kitanga kwa sababu nilikuwa mdogo, sikuwa na uhalisia wa mapenzi ni mambo ya namna gani, nikajikuta unajua Watanga tafsiri yao wanavyosema bwana ni watundu. Kwa hiyo kuna mambo niliyaona na ilikuwa ni experience ya kwanza, nikajikuta kijana wa watu nimeingia mzima mzima. Sasa mwenzangu yule alikuwa anasema ni mtundu, sasa utundu wake mimi sikuuona, anasema mapenzi ni upofu, si ndio? Mimi nilikuwa nimependa zile action, namna tulivyokuwa tunaishi, kumbe mwenzangu alikuwa ni kama explorer wanasema, yani yeye amepita hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani nilikuwa form 3 kipindi kile, akanicheat na niliumia sana, yani niliporomoka kimasomo, kitabia. Yeah, nilishai kupitia experience kama hiyo
Aha, okay, umesema kwamba uliporomoka. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba mapenzi au maumivu ya kimapenzi yanaweza yakawa na athari katika maisha ya kila siku ya mtu. Katika stori zote ambazo tumepiga, ninaamini kwamba kwa mtazamo wa kisaikolojia, kwa namna ambavyo ipo, huyo mtu ambaye ameshawahi kupitia maumivu kama hayo anaweza akapona, si ndio?
kabisa.
Okay, na inamchukua muda gani kupona? Na licha ya kumchukua muda gani, pia inachukua muda gani mpaka aingie kwenye mahusiano mengine?
Sasa hapo kidogo naomba niingie ndani kidogo kisaikolojia ili tuweze kuelewa kwamba hichi kitu kinakuwaje. Kwanza, mtu aliyepitia kuvunjika moyo baada ya mahusiano ya kimapenzi na mtu aliyempoteza mwenza wake au ndugu au jamaa, labda tuseme msiba, amefiwa na mtu, huzuni yao ni moja. Kwa hiyo watu wanapitia kitu cha aina moja, tunaita grief na heartbreak, zote zina mahusiano pamoja. Kwa nini? Tunazungumzia kumpoteza mtu. Ukizungumzia kumpoteza mtu unaongelea kitu ambacho kimetokea bila kutarajia. Hukutarajia, ulipoteza kitu ambacho unakipenda bila kutarajia. Huenda yule mtu ulikuwa unampenda, ulikuwa unamtegemea, kwa hiyo alivyopotea haukutarajia kama anapotea. Alivyokuacha hukutarajia kama anakuacha. Alivyokufa au alivyofariki hukutegemea kama atafariki, wala hukutaka afariki, si ndio? Kwa hiyo tunazungumzia kumpoteza. Kisaikolojia tunasema mtu alimpoteza mtu anapitia huzuni ambayo tunaita grief.
Kwa yule alimpoteza mtu kwa kufariki na wewe ambaye umepoteza mtu mpenzi wako kwenye mahusiano, mnapitia hali moja, zote ni grief. Watu wengi huwa wanauliza kwamba labda anakuja kwenye counseling therapy anakuambia, bwana, mimi itachukua muda gani kupona au itachukua muda gani kusahau, kwa sababu si maumivu yanauma na yanamuumiza. Kwa hiyo anatamani avuke kwenye ile hali, lakini kiukweli bila kudanganyana ni kitu ambacho kinachukua muda kidogo, sio kitu ambacho cha kusema ghafla utapona au ghafla kitaisha. Hapana. Kinachukua muda na kinachukua hatua kadhaa mbalimbali ili wewe kuvuka kwenye yale mambo. Na watu wengine waga wanauliza kwamba hivi kati ya maumivu ya haya, labda tukio fulani na tukio fulani, kipi ambacho kinaumiza kwenye zaidi katika haya? Labda mimi nimefiwa na mtu au huyu ambaye amepitia heartbreak, kipi kinaumiza au mahusiano gani au maumivu gani yanauma zaidi? Hapana, hatuwezi kusema yapi yanauma. Yale ya kwako wewe ndiyo yanayouma, kwa sababu huwezi hamna kipimo cha maumivu kusema labda huyu ana degree fulani au huyu ana kiasi fulani. Hapana, kile ulichopitia wewe kinachokuumiza ndio maumivu yako, na yanavyokuuma wewe ni tofauti na atakavyoniuma mimi. Lakini kurudi kwenye mada kuu, ndio watu wanaweza kapona na itachukua muda. Kuna kitu kisaikolojia ambalo ni changamoto tunaita prolonged grief disorder. Baada ya kumpoteza mtu, tunategemea mtu mzima apitie walau miezi 12, mwaka mmoja, kuya progress yale maumivu, kuyakabiliana nayo, kuyavaa na mpaka yanapona. Kisaikolojia walau apitie miezi 12, mwaka mmoja. Yaani ndani ya huo mwaka awe ameshayapitia yale maumivu, ameya progress, amejua tafsiri yake, ameweza kuyavuka na akarudia kwenye hali yake ya kawaida. Lakini kwa vijana wadogo umri chini ya hapo, labda watoto, walau miezi 6, nusu ya ule mwaka, awe ameshapitia yale maumivu, ame progress kwenye fikra zake, hisia na tabia kwamba huyu mtu alikuwepo, sasa hivi hayupo, na baadaye baada ya hapo aweze kuishi kawaida kama alivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ikizidi miezi 6 kwa mtoto na ikizidi miezi 12 kwa mtu mzima, tunaita prolonged grief disorder. Tukisema prolonged ni maumivu ambayo yanaendelea, kwamba yule mtu ameshindwa kukabiliana na yale maumivu. Kwa hiyo ikishakuwa hapo sasa, hilo tunaita ni tatizo la kisaikolojia, huyo mtu anahitaji msaada. Sio, umenielewa mpaka hapo kwamba huyo mtu anahitaji msaada. Misaada ipo. Na huyo mtu baada ya kupitia changamoto anaweza akapata misaada ya kisaikolojia na akapona. Sasa ningependa kuiongelea namna gani tunamsaidia kama utaniruhusu.
Karibu sana.
Okay, kuna hatua mbalimbali ambazo sisi tukisaikolojia tunazitumia kumsaidia mtu ambaye amepitia maumivu ya kimapenzi, breakups hizo ambazo tunaita labda ameachana na mtu wake, lakini pia mtu ambaye amempoteza mpendwa wake, labda alifariki, alipata ajali akapotea, hayupo tena kwenye maisha yake. Hatua ya kwanza ambayo ni ngumu kuliko zote na watu wengi wanajiuliza kivipi hatua, wanaita kuyavaa maumivu yako. Unajua ile wanaita kizungu face your fears, face your demons, kwamba pale kwenye maumivu we nenda pale pale. Yanaumiza ndio, yanatesa ndio, ni mabaya ndio, yanaumiza sana ndio. Huyu mtu lazima apitie hivi vitu, lakini tunasema ni kama mwanajeshi anapoingia kwenye front line vitani, kwamba tayari ameshaingia kwenye uwanja wa vita, si ndio? Ina maana huyu mwanajeshi hana namna, lazima atafute mbinu ya kujikinga. Either ata squat chini, ata crawl, atachuchumaa, atalala, lakini lazima atafute namna ya kujilinda ili aepukane na yale mashambulizi ambayo yanakuja dhidi yake. Ndivyo hivyo kwa mtu ambaye anapitia grief au amepoteza mtu wake, una face yale maumivu, lakini ndani ya yale maumivu unasema unatafuta namna ambayo ya kuishi na yale maumivu. Sasa hapa kwenye kutafuta namna, watu wengi huwa wanachanganya na wanatumia namna ambazo tunasema ni unhealthy, za kiafya, na nyingine sio za kiafya. Kuna mtafiti mmoja wa Marekani wa mambo ya hisia aliwahi kufanya utafiti kupitia wanyama buffaloes au nyati, si ndio? Nyati ana tabia moja, pakiwa na wimbi kubwa la mvua au storm, nyati huwa wanageuka wanafuata ile storm ilipo, kwamba anaamini akifuata ile storm au yale mawimbi ya mvua au ile dhoruba itamchukua muda mfupi sana, ataifuata ile dhoruba, itapita, mwisho wa siku atakuwa yuko salama. Alifanya tafiti, si ndio? Kinachotokea kwetu sisi binadamu, tunageuza mgongo, tunakimbia dhoruba. Lakini kumbuka dhoruba inatembea, si ndio? Inatembea na anga bado inatufuata. Kwa hiyo tunachofanya sisi tunageuza mgongo, tunakimbizwa na ile dhoruba, kwamba dhoruba itaendelea kutufuata lakini sisi tutaendelea kukimbia, si ndio?
Kitaalamu hapo watu wengi wanapitia njia mbalimbali. Kuna wengine sisi tunaita coping mechanism, namna ya kuishi baada ya kupata changamoto mbalimbali. Unaishije baada ya kupitia zile changamoto, si ndio? Wengine wanaamua kutumia vilevi au madawa ya kulevya, kwamba anahisi labda kwenye vile vilevi anakausha zile hisia au anazipooza zile hisia. Sasa kumbuka tunasema sisi katika vilevi kama pombe zina kitu kisaikolojia sisi tunaita anxiety, wasiwasi. Yaani baada ya kutumia pombe lazima ikuache na wasiwasi. Sasa kumbuka huyu mtu anakimbia dhoruba, anakimbia maumivu, amekimbilia pombe ambayo inamwachia tena maumivu, anxiety. Kwa mwisho wa siku huyu mtu ndio kuna muda atakunywa pombe ambayo itampumbaza akili, atasahau kwamba alipitia heartbreak, alipitia maumivu, si ndio? Lakini baada ya pale nini, zile kumbukumbu hazipotei, zinakuwa tu zimepooza, si ndio? Sasa zitapooza, lakini bado zimemwachia anxiety kutokana na ile pombe aliyoitumia. Atavuka pale, kesho zile pombe zitaisha, storm bado inamfuata, dhoruba bado inamfuata, tayari ana anxiety ambayo tayari alitumia baada ya kunywa ile pombe, si ndio? Lakini tayari huyu mtu zile kumbukumbu bado zipo. Kitakachofuata atakumbuka, okay, jana nilikunywa pombe nilijisikia vizuri, kwamba zile kumbukumbu sikuzisikia. Hataongelea hii anxiety, ataendelea kunywa pombe leo, kesho, kesho kutwa. Mwisho wa siku tunapata mtu ambaye anaitwa mraibu. Inaweza kuwa ni pombe lakini pia madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunamuita mraibu wa madawa ya kulevya kwa sababu anatumia madawa ya kulevya au pombe kukabiliana na maumivu yake. Ameshindwa kuyakabili yale maumivu, ameamua kutumia pombe au dawa za kulevya kuyakabili yale maumivu. Turudi nyuma ambapo nimesema face your fears, yatizame yale maumivu yako, yavae, ishi nayo. Kwamba tunazungumzia huyu mtu anatengeneza ujasiri na anatengeneza namna bora ya kuishi na yale maumivu. Anapoingia kwenye maumivu yanamuumiza, lakini ndani ya kumuumiza ni kitu ambacho hakipendi. Kwa hiyo anajaribu kufikiria ni namna gani nitakabiliana na haya maumivu, nifanye kitu gani ili nivuke hii changamoto. Licha ya kuwa yanamuumiza, lakini bado anakuwa anachangamsha fikra zake kutafuta namna ya kuishi nayo, tena namna ambayo ni salama. Sasa katika counseling au hizi therapy huwa tukushauri kwamba ingia moja kwa moja, labda sasa okay, leo ni siku nzima naingia kwenye maumivu yangu kuanzia asubuhi mpaka mchana mpaka jioni. Hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Huwa tunatengeneza ratiba. Let's say leo Jumatatu umetengeneza ratiba yako kuanzia labda unafanya kazi, si ndio? Kwenye mapumziko ya kazi na mapumziko ya masaa matatu ya kazi, lisali moja nitatumia kukabiliana na changamoto zangu. Huyu mtu tutamtengenezea lisali moja, ataingia kwenye fikra zake, atakaa chini, ataanza kutafakari kwenye haya mapenzi ilikuwaje, huyu mtu alikuwaje, ana process zile hisia, ana process yale mazingira ya mahusiano. Tunaweza tukamwambia huyu mtu tumia hata picha, tumia hata zile SMS alizokuwa anakutumia huyo mtu, anaziangalia, anakuwa kwenye ile hali ya maumivu, ana process kwa muda wa lisali moja. Baada ya ile lisali moja kuisha, achana na ile hali, endelea na shughuli zako za kawaida. Kwa atakuwa anafanya hii process kila siku, lakini mwisho wa siku itafikia hatua anasema okay, anaingia kwenye ile maumivu, anataka kutafsiri kitu, anasema mbona kama hichi kitu nilifanya jana na yaani inakuwa kama inamtengenezea hali ya ukawaida ndani yake, inakuwa haimshtui tena. Akitaka kulia hajihisi kulia tena, akitaka kuumia ndani yake, yani zile hisia zinakuwa hazimvai tena, kwa inamtengenezea hali kwamba ni mazoea, ni kitu cha kawaida. Mwisho wa siku tunamtoa kwenye ile hatua. Sasa maumivu yake ameshaweza kuya process na ameweza kuishi nayo. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kukubaliana na yale mazingira kwamba sasa nimeshatoka kwenye maumivu, kinachofuata okay, nimesha break up na huyu mtu, nimeshaachana naye, what's next? Je, huyu mtu naweza nikatengeneza mazingira ya kurudiana naye? Unatathmini, hapana, huyu mtu tumeachana kwenye mazingira ambayo kaenda for good moja kwa moja na siwezi kutengeneza mazingira ya kurudiana naye. Accept the situation, kubaliana na ile hali, mwisho wa siku tengeneza mazingira mapya ya kuishi peke yako bila yule mtu. Lakini pia badilisha mtazamo, si ndio? Kwenye kuachana kuna fikra nyingi au mitazamo mingi ambayo inatengenezwa. Kuna mtu mwingine anaweza akaachana na mtu akajihisi labda mimi ndo mbaya, mimi ndo nimesababisha ile mahusiano kuachana, mimi ndo mwenye makosa, mimi sikuwa perfect, mimi ndo nimesababisha hii breakup. Lakini ni mtazamo, si ndio? Lakini inawezekana kwenye yale mahusiano yule mwenzako ndo alikuwa na tatizo, yeye labda psychologically hakuwa sawa, hakuwa labda amemaliza unfinished business za nyuma, kwa hiyo ndo alikuwa na shida.
Sasa usipobadilisha mtazamo, utaendelea kujiona wewe ndo mwenye shida, utaingia tena kwenye mahusiano mapya kwa mtazamo ule wa nyuma, utaharibu mahusiano yanayofuata, yanayofuata na mengineyo. Lakini ukibadilisha mtazamo kwamba unatathmini sababu ya yale mahusiano kuvunjika ni nini, ilikuwaje mpaka tukavunjika, ilikuwaje, alinifanyia nini, nilimfanyia nini, unaweza ukapata majibu kwamba okay, ndo alikuwa na shida kwamba nilimfumania, mwisho wa siku akaanza kulalamika, oh, mimi ndo mwenye makosa, lakini mbona yeye ndo alikuwa na makosa? Mbona yeye ndo alikuwa amenifanyia mimi makosa? Mbona yeye ndo alikuwa sio mkamilifu kwangu? Mbona mimi nilikuwa sawa? Mbona nilikuwa nafanya makosa lakini tunazungumzia naishi? Kwa hiyo unaweza ukapata mtizamo mpya kwamba okay, mimi nilikuwa sawa, yeye ndo alikuwa na shida. Mwisho wa siku ukajitengenezea mtizamo kwamba mimi niko sawa, I can move on, naweza nikatengeneza mahusiano mapya na ukaendelea na maisha ya kawaida, si ndio? Unaweza ukabadilisha mtazamo, lakini huwezi ukabadilisha kumbukumbu ya yale yaliyopita. Ile breakup ishatokea, huwezi ukabadilisha. Lakini unaweza ukabadilisha mtazamo wako wewe kwenye kile ambacho kinaweza kikafuata mbeleni. In short, hayo ndo mambo ambayo tunashauri sana watu wayafikirie na kuyafanya wakati wanapitia changamoto kama hii.
Yeah, kwa hapo mwenyewe nimejifunza kwamba I should face my demons.
Yeah.
Ehe, nibadili mtazamo.
Kabisa.
Okay, cha mwisho Richard.
Mimi ngoja kwanza ni sip, lakini
Basi tusip na wewe.
tusip kwa pamoja, lakini kitu ambacho naweza nikaongezea hapo,
Inaonekana una maumivu au?
So, yani usiende katika maumivu hivi. Mimi naomba niulize, unajua mimi sio mwanasaikolojia, kwa hiyo siwezi kuvumilia hivyo vitu vyote. Brother, do you think kwamba hiyo kitu ya kuangalia picha mpenzi wangu nimeachana naye, sijui SMS zile, nishachoma nguo zake, do you think ile kitu inasaidia kwa Tanzania?
Kwanza kumbe mnachoma na nguo.
Unafanya kila kitu.
Na siri sana nyie.
Hiyo kitu inawezekana kwa Tanzania, especially kwa Gen Z, yani
Ni ngumu, lakini ndo maana sisi tunasema ni nzuri. Of course kitanzania kwenye ukizungumzia mtizamo wa Kiafrika, ukisemea swala la afya ya akili limekuwa lina uwanda mkubwa, watu wanakuwa hawana uelewa sana haya mambo yanakuwa ni namna gani, tuishi nayo vipi, kwanza hawajui afya ya akili ni nini au ni mambo gani, si ndio? Kuna watu wengine wanatafsiri kama kukosa afya ya akili ni ukichaa, lakini kumbe sio kweli.
Yeah.
Afya ya akili ni mambo tu, mitazamo ya kawaida, ni maisha ya kila siku. Ni ngumu sana kwamba watu wa kawaida kuelewa, lakini chukulia kwamba kile ni kitu ni dawa, sawa? Ni kama tu unaenda hospitali kupata dawa ya malaria, unapewa labda, au dawa ya kichwa au dawa ya matezi Pain V umepewa, unapona. Hata hizi pia sisi tunatumia kama dawa. Unaangalia ile picha, ndio itakuumiza kama mwanzo nilivyosema, sio rahisi itakuumiza, si ndio? Lakini kumbuka kwenye yale maumivu kuna kitu unajifunza kwamba huyu mtu alikuwepo sasa hayupo.
Yeah.
Huyu mtu nilimpenda lakini sasa hivi anipendi au simpendi. Leo, kesho, kesho kutwa unajifunza vitu kama hivyo. Mwisho wa siku akili yako na fikra zako zitajitengenezea tabia kwamba hichi kitu kimeshatokea, sina namna ya kukibadilisha. Automatically fikra zako na ubongo wako zitakubaliana na lile jambo. Mwisho wa siku utaangalia picha na itakuwa kama picha ya mtu yoyote ambaye unaiona mtandaoni. Yaani itakuwa kawaida tu. Mwisho wa siku yale maumivu ndo yanavyopotea hivyo. Kwa hiyo inawezekana, lakini inategemea na watu kupata hizi elimu mara kwa mara.
Nafikiri pia ni jambo binafsi, sio la kusema Gen Z. Ni wewe Richard umeumizwa, umeumia, so what? You face your demons.
Yeah, of course, ndio kitu ambacho nimejifunza, I will face yani immediately.
Yeah. Yeah. Mseme chochote na sisi vijana ambao tuko kwenye mahusiano au ambao hatupo kwenye mahusiano. Okay, karibu Living.
Okay, mimi napenda niwape kitu ambacho nilijifunza kwa mentor wangu binafsi ambaye ni Dr. Chris Mauki. Aliwahi kuzungumzia kitu akasema kwamba unapoingia kwenye mahusiano tambua kwamba love is not everything.
Yo.
Mapenzi sio kila kitu, sawa?
Changanya.
Usiingie kwenye mapenzi ukategemea huyu jamaa ananipenda, ananijali mimi, yani ukategemea kwamba mapenzi ndio kila kitu. Hapana. Kuna vitu ambavyo nyuma vinatakiwa vifanyike ili kutengeneza yale mapenzi au kutengeneza msingi bora wa yale mapenzi. Kujitambua, lakini pia kumtambua yule mtu ambaye umeingia naye kwenye mapenzi ni msingi mzuri. Jitambue ni mtu wa namna gani, tabia zako, hisia zako, namna ambavyo unaweza ukajimanage mwenyewe ili kujua kwamba nikiingia kwenye mahusiano na huyu mtu, ukishaanza naye kumtambua, Ni mtu wa namna gani, tabia zake, hisia zake. Unaweza mka collaborate na mka relate vile vitu mkaviunganisha kwa pamoja, wewe na yeye, mkatengeneza msingi mzuri wa mahusiano. Lakini pia kujitathmini wewe kwenye mahusiano yako ya nyuma na haya ambayo yapo, vitu gani unavitegemea, vitu gani ambavyo ungetaka kwa yule mtu, vitu gani ambavyo wewe unadhani anatakiwa yeye avitambue au avijue. Mfahamishane kabla ya kuingia kwenye official relationship, kwamba ndo tumeingia kwenye mahusiano sasa, nimekukubali wewe kuwa wangu na mimi nikubali kuwa wako. Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo vinatengenezwa kabla ya kuingia kwenye ile official kusema sisi ni wapenzi au ile love. Lakini tumia muda, usikurupuke. Unaweza ukaona vitu vidogo kwa mtu, mtazamo wake, labda sura yake is handsome, beautiful, ukasema this is the one. Usikimbilie hivyo, chukua muda kumfahamu mtu, chukua muda kuzungumza na mtu. Anasema mtaalamu wa mazungumzo Les Brown anasema the more you talk, the more you tell the people who you are. Yani kadri unavyoongea unazidi kuambia dunia au watu wewe ni nani. Kwa tumia muda kuzungumza na mtu. Kwenye mazungumzo unaweza ukajifunza mambo mengi kuhusiana na mtu, namna anavyozungumza, anavyowasilisha hoja na mada, mipango yake, tathmini zake, fikra zake, unaweza ukazifahamu kupitia mazungumzo yake. Kwa hiyo tumia muda, engage kwenye dates za kila siku, sio date moja kwamba sasa ndo hapo na first kiss hapo hapo tumehagi, tumeingia kitandani, tumeingia kwenye live. Hapana. Ingia first date, mnazungumza. Second date, mnakutana sehemu nyingine, mnabadilisha mazingira, mnafahamiana. Mwisho wa siku unajua mengi zaidi kuhusiana na yule mtu. Jua mahusiano yake ya nyuma, jua familia yake ikoje, future yake, mipango yake. Inakupa wewe uwanda mkubwa kusema kwamba this is the guy, this is the woman ambaye nataka kuingia naye kwenye mahusiano. Ya yangu ni hayo.
Nashukuru sana. Karibu Richard.
Shukrani sana. Mbona kama kila kitu ameshakizungumzia? Yeah. Inabidi nimeshabook ile ya kwanza, mimi nitaongea naye. Lakini kwa kumalizia ninaweza nikasema watu wanakwambia au Waswahili wanasema mapenzi ni matamu, mapenzi ni mazuri, lakini at the same time mapenzi ni machungu, mapenzi ni makali. Kila mmoja ana tafakari yake ya kuyatafsiri mapenzi. Lakini katika maisha ya mahusiano au maisha ya kimapenzi, hususan katika rika ya vijana, kitu ambacho naweza nikasema watu wa zamani wengi wamedumu katika mahusiano ni kwa sababu ya uvumilivu, kuvumiliana. Unajua Gen Z wengi au vijana wengi tunashindwa kuishi yale maisha kuvumiliana. Ndio maana tukishapata tunachotaka off we go. Au mtu akikosea kitu fulani hatuwezi kuchukuliana yale utofauti wetu, kila mmoja anakuwa anaenda na maisha yake. Lakini vitu kingine ni kuheshimiana. Tukiachana na kuheshimiana, kuna ile kuishi uhalisia. Yaani kila mmoja inabidi aishi uhalisia wake, kwamba before hujanikuta mimi nilikuwa na maisha fulani. So hata ulipokuwa na mimi you have to live according kwa haya maisha. Sio kwamba tumeingia katika mahusiano ndo naanza kubrag, yani mimi nitakuwa na vadio, mimi sijui nitakuwa na maisha fulani. At the end of the moment ndo hivyo tunakuja kuumizana. Yani kila tukienda tukirudi tunaumizana, kila tukienda tukirudi tunaumizana. Na kushindwa katika kuishi katika uhalisia katika maisha ya mahusiano, ndio tunakutana na hiki kitu ambacho sasa hivi ni very common. Yani utasikia Glory Livingstone, she's 22, 23, 24, lakini ana date na mtu wa 50 years, imagine 50 years, just because anataka kuishi maisha fulani hivi ya standard. Yeah. It's not personal, lakini ni uhalisia. Au like mimi kijana niko na 24, niko na 25, mshanga tena mkubwa na nigaramikia. Ko tunashindwa kuishi katika uhalisia wetu, lakini hata kusema katika uhalisia ni vitu ambavyo vinatokea na tunaviona, na mara nyingine vinaweza vikasababishwa na peer pressure, lakini vile vile hata hali ya kimaisha vile vile na mazingira ambayo tunaishi, unakuta tunafikia huko. Ko yangu ndo hayo. Asante.
Yeah, nazidi kujifunza na nimewaelewa vizuri. Mimi personally nimewaelewa vizuri, naamini msikilizaji wetu, mwangaliaji wetu, mtazamaji wetu atakuwa amejifunza kitu. Nitarudia kuwaeleza namna ya kubook appointment na msaikolojia wetu kutoka My Afya Profile na Mental Health Africa. Unaweza ukabook kwa kuingia kwenye website yetu, uandike My Afya Profile, utakutana pale na book an appointment. Au unaweza ukatumia namba 0776938316. Ukisema tu hi, Tutaanza kuporomoka pale. Yeah. Pia msiache kutufuatilia katika akaunti zetu za YouTube kama Basil TV. Lakini pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram Basil_TV. Tunawapenda sana, tunawatakia heri na fanaka katika msimu huu wa wapendanao. Inabidi uanze kujitafakari sasa. Je, hayo uliyosikia ni mahusiano yanaendelea?
No.
Chocolate ziletwe zenye karanga au za kawaida? Yeah. Mpaka wakati mwingine, asanteni sana.